Harakati za Bongo.
Acha nicheze muziki tamu, usinizuie, cheza jiangalie.
Ambatuma, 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 ambatu.
Acha nicheze muziki tamu, usinizuie, cheza jiangalie.
Acha nicheze muziki tamu wa muziki wa Afrika, muziki wa babu wa urisi wa wazazi. Ale mama nakufa muziki mutamu wa Afrika nifanye nini huu muziki mutamu wa Afrika mama nakufa, Pino nakufa vitu kama hivyo yani.
Aha, mamae. Ah, ale kufa. Ya, mimi naitwa Joto DSM. Mimi ni msanii wa muziki, nimetoka kwenye band. Sasa hivi niko kama solo artist. Niko naishi USA, naishi pia Tanzania. Hapa Tanzania nakuja sana kwa ajili ya kazi ya muziki. Kabla ya yote nilitembea kwenye maband, nilikuwa kwenye FM Academia na maband zingine nilishapiga. Na pia nilishafanya collab pia zamani kabla ya manimbo zote natoa sasa hivi. So leo nimekuja kutambulisha nyimbo mpya. Kwa kuanza na nawaambieni asante sana watu wote wa TV online kuja kupata habari ya nyimbo mpya nimefanya na Papii Kocha, ameshirikia ndani. Hii nyimbo inaitwa Ambatuma. Ambatuma ni nyimbo inazungumzia vitu vya kijijini, ni kama mwanamke mmoja ametoa style yake ya muziki ambayo inaitwa Ambatuma. Ndio sasa hiyo style ndio inakuwaka tofauti sana, ni ya kijijini sana. So leo ndo Ambatuma inatoka pamoja na Papii Kocha. Leo ndo tunaiweka kwenye social media yote, na nitafurahi sana watu wote mkipata nafasi ya kusikiliza, ya kuangalia hii video na kusikiliza nyimbo. Nadhani mtaipenda, ni nyimbo nzuri, imekaa folklore music, imekaa kipekee. So kabla ya Ambatuma pia nilikuwa na nyimbo ambayo inaitwa Butterfly. Nadhani mkitembelea kwenye YouTube ya Joto DSM, mnapiga Joto DSM mtaona Butterfly. Kabla ya Ambatuma ilikuwa Butterfly na kazi zingine pia ilikuwepo. So leo nimekuja kutambulisha Ambatuma pamoja na Papii Kocha. Nadhani Papi pia atakuwa na mambo ya kuongea, ya kuzungumzia Ambatuma, kama ataweza kuwa na maneno mbili tatu.
Awali ya yote mimi napenda kwanza kuwashukuru wote mliokuja katika utambulisho wa nyimbo yetu hii mpya ambayo tumefanya mimi na Joto. Mimi nimeshirikishwa, inaitwa Ambatuma. Na kama unakumbuka mimi kabla sijapata matatizo nilikuwa napiga miziki ya wanaita bolingo. Kwa hiyo hata nilivyotoka watu walikuwa wamemiss sana kusikia miziki ya bolingo. Kwa hiyo ndio maana nilivyokuja ndugu yangu alivyonifuata, nikaangalia na baadhi ya nyimbo wanaopigwa ni Kiafrika, nikaona bora nishiriki ili wale wapenzi wangu kwanza wa zamani wapate ile ladha ya Papii Kocha. Ndio maana nilikubali moja kwa moja kuingia katika nyimbo hii. Pia sio kukubali moja kwa moja, pia niliangalia hii nyimbo, je, ina ubora? Niliona nyimbo nzuri yenye ubora ambayo naye haiwezi kuniangusha, na mimi nikakubali kushirikiana nao. Kwa hiyo mimi naomba kama Watanzania wote waipokee hii nyimbo Ambatuma vizuri kabisa, kwa sababu ni kitu cha tofauti kwa wakati tofauti. 2019 hakuna nyimbo iliyotoka ya Kiafrika ambayo hii ndio itakuwa ya kwanza. Kwa hiyo naomba waipokee kama hivyo wametaja channel yake Joto DSM, mwende mkifungua mnakutana naye ngoma hii na ambao pia alifanya mwanzo.
Joto DSM.
Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema, nawashukuru sana na watu wakae jioni hii, si ndio?
Yeah.
Ngoma inatoka. Na natumai wote mlokuja hapa mna vituo vyenu, ngoma itapigwa. Tunahitaji support yenu pia, kwa sababu sisi bila nyinyi hatuwezi kuwa na nyinyi bila sisi hamwezi kuwa, ndio maana tunashirikiana hapa. Mimi nawashukuru sana. Kama kuna lingine najua tunaweza kumalizia, naomba umalizie.
Nashukuru tena jinsi mmekuja, naombeni support zenu wa Tanzania wote. Hii ni nyimbo ya dance imefungua mwaka, mupokee vizuri. Na Papi alikuja kufanya hii collab kwa roho moja, na pia najua kwa nini nilimshirikisha, kwa sababu nilikuwa nimemisi sauti yake ya kurap na kuimba. Ndio maana nilimfuata Papii Kocha, kwa sababu Papii Kocha, nikizungumzia Papii Kocha nadhani kila mtu anajua Papii Kocha ni nani kwenye muziki. Kwanza ya dance, Papii Kocha alifanya mambo mengi mazuri ambayo alifurahisha watu. Ndio maana hii wakati natengeneza Ambatuma niliangalia msanii gani naweza kumshirikisha. Nilimuona Papii Kocha ataweza kufanya vizuri kama kawaida yake. So watu wa Tanzania wote Afrika nzima mpokee kazi hii kwa roho moja. Video inatoka, mtaangalia na video yenyewe imekaa Kiafrika zaidi, imekaa Uswahilini jinsi tunasema kwa Kiswahili. Tumeifanya Uswahilini ili kuonyesha muonekano ya maisha ya Afrika jinsi ilivyo. Watu wako nje ambayo wamekaa miaka nyingi hawajarudi Afrika, waone jinsi Tanzania ilivyo, na tumebaki na asili yetu ya Kitanzania, ya utamaduni ya Tanzania hapo.
Tamaduni.
So nadhani mkiangalia video na mkisikiliza sound mtaona kabisa ni ya kisasa, ya kuchezesha lakini ya kisasa. Asanteni tena kwa kuja kutusupport.
Mwana
Tunaachia wote, itakuwa kwenye YouTube leo. YouTube ina nyimbo tayari inakuwa tukimaliza tu hapa moja kwa moja nyimbo inaingia.
muda
Tuseme saa 10, saa 12, saa 11 kamili nyimbo itakuwa tayari kwenye YouTube.
saa 11 na 2
Mkitembelea kwenye channel ya Joto DSM mtapata nyimbo moja kwa moja, mtasikiliza, itakuwa vizuri.
na kuona moja kwa moja.
Na kuona video na audio moja kwa moja itakuwa online kwenye channel yangu ya YouTube. So Watanzania wote naombeni support yenu. Hii ndio zawadi nimewapa kwa kufungua mwaka. Msikie na mudance. Amber Tuma ni nyimbo ambaye mtafurahi na mtadance. Itakuwa kudance ya kurelax. Nadhani mtafurahi kupata hii nyimbo. Asanteni tena kwa kuja kusupport Joto DSM pamoja na Papii Kocha. Unajua kufanya kwanza kwenye maband si vibaya, lakini sisi tunataka kuwa free sana. Unajua ukiwa free unafanya kazi yako we mwenyewe, utatoa ambao unayo. Unaona tulivyokuwa kwenye maband ilikuwa more stress kwa sababu sometimes mnafanya mazoezi sana na mpumziki, mnapiga mashow sana, hakuna time ya kupumzika. Ndio unaona sasa hivi ukiwa we mwenyewe utakuwa na muda ya kupata inspiration yako ya kupumzika na akili yako itakuwa sawa. Ndio maana tunapenda sana kuwa more free, unafanya kazi yako vizuri kama kawaida.
Yaani nachotaka kusema mimi kwa heshima ya ndugu yangu, nimesitisha nyimbo zangu, nilikuwa nitoe mimi leo na nyingine nitoe Ijumaa, lakini inabidi nitoe Jumatatu kupisha kwanza yeye kuanzia leo Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mimi Jumatatu nitakutangazieni, lakini nazo tayari ngoma zangu. Sawa, muda wote naweza nikatoa, na nikianza kutoa maana natoa kwa kila mwezi. Nitakuwa natoa, najua watu wamemiss. Alafu sichagui muziki, napiga muziki wa aina yote. Nitapiga zuku, nitapiga rumba, nitapiga bongo flavor, nitapiga yani zote napiga. Nachanganya. Gospel pia napiga, zote napiga. Sichagui. Ya, nimefanya nao. Nimefanya ngoma na Slay, kuna ngoma nimefanya na Jinako, kuna ngoma nimefanya na mtoto wa Gardner anaitwa Karen, kuna ngoma nimefanya na Mafiki, kuna ngoma na Baraka the Prince. Ngoma zipo nyingi yani. Hiyo kwa sababu sikutaka kuonesha kwamba naanza na mtu, ndio nimefanya peke yangu, afu baadaye sababu si unajua zile bana, yeye jamaa anachukua mgongo wa mtu fulani. No, mimi mwenyewe najiamini naweza. Na nyimbo zangu mimi za kwanza hata kama za mapenzi ni za kulia, imetendwa. Sio eti za kufly fly, hapana. Au nikija na ya Mungu ile ambayo kuna ile unaweza ukashukuru Mungu kwa kufly, na ile nyingine mtu akisikia naona da kweli kama Mungu aambie mtu anaona bana hii kweli jamaa katoka jela. Ndio nipo humo yani. Hata nikiongelea mapenzi naongelea mtu ambaye labda kamtenda mwenzie, alikuwa anampenda kweli lakini mwenzie akawa anapenda pesa, akaondoka kwa sababu jamaa ana kwa hiyo jamaa analalamika vitu kama hivyo yani. So ile afu nyimbo yangu mimi hamna na au wala huwezi ukifuatilia ichambue, hauwezi kukuta neno lolote linaweza kuleta ikaleta namna mtoto asisikilize, au ukiwa na mama usisikilize, au ukiwa na baba usiangalie, hamna kitu kama hicho. Niko hivyo yani. Kwa hiyo yani muda wote kuanzia Jumatatu nitakutangazia, na afu music wenyewe nitakufuateni mimi.
Acha nicheze muziki tamu, usinizuie, cheza diangalie.
Ambatuma, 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 ambatu.
Acha nicheze muziki tamu, usinizuie, cheza diangalie.
Acha nicheze muziki tamu wa muziki wa Afrika, muziki wa babu wa urisi wa wazazi. Ale mama nakufa muziki mutamu wa Afrika nifanye nini huu muziki mutamu wa Afrika mama nakufa.
Aha. Mamai.
Pindo nakufa.
Ale kufa.
Vitu kama hivyo yani.
Amber Tuma ni style ya muziki ambaye alitoa, mtu ambaye alitoa hii style ya muziki ni mwanamke ambaye amezaliwa kijijini, anapenda kucheza muziki za asili, lakini hii ni muziki asili.
Harakati za Bongo.